Na wanachama kindakindaki wa klabu ya Simba walipofikia yamewafika hapa
Ndio. Yeah. Yeah. Ana uvumilivu mwashinda, na kwa bahati nzuri wanavyoviongea hapo, tulivyoongea tu wiki hii hapa, unaona kwamba Simba inaonekana kama hawakujiandaa kwenye swala lao la kufanya transformation, kwa sababu inaonekana kuna sehemu ya kwenye zile 51% ambao ndo wanatakiwa wawe wachangiaji wakubwa wa mapato kwenye klabu yao, wao ndo wanategea, alafu upande wa 49% ndo unatoa zaidi.
wazi.
Na upande wa na pia tuliongelea issue ya nguvu kama amesema alichosema hapo shabiki kwamba matawi hayana nguvu, kuna mgawanyiko mle, na tuliongelea tukasema kwamba Simba sasa hivi hamna ile nguvu moja ambayo ni ndo slogan yao kuanzia uongozi wa juu.
Yeah. Yeah.
Ukianza kuanzia kwa rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi, si ndio, Mohamed Dewji.
Yeah.
Ukija kwenye wakurugenzi wa bodi, ukija kwa mwenyekiti, ukija kwa wanachama, ni watu ambao wana kauli tofauti kabisa. Yaani hamna ile kauli moja. Nilitolea mfano kwa Young Africans kwamba walivyosema hatuchezi, uliona rais wa klabu
Kuanzia rais mpaka ule shabiki ambaye hajui mpira.
hajui mpira anasema hatuchezi, na t-shirt waka print.
Yeah. Yeah.
Ilivyokuja wakati wa kwamba tunataka matakwa yetu yatimizwe, si ndio? Matakwa yakatimizwa, tutacheza. Kuanzia kwa rais tutacheza. Kulikuwa hamna mgawanyiko. Sawa, zilikuwepo na nini, lakini as time goes unaona wote tulikuwa tunaongea lugha moja, si ndio?
Tumesimama kwenye mstari unaoeleweka.
Ya, unaona. Kwa hiyo hiyo ndo namna taasisi inavyo operate. Sasa Simba ni tofauti. Unaona, shabiki analalamika kwamba mlituambia, mlitoa taarifa kwa umma kwamba kama mechi haitachezwa tarehe 15, si ndio?
Isichezwe kweli.
Si mlisema, mlitoa msimamo mkatuaminisha mashabiki, na sisi tukasema mechi isipochezwa tarehe 15 hatutacheza.
Hatutacheza tena.
Basi tarehe 15 haijafika, basi tarehe 13 watu mmekutana na rais, si ndio? Mmeongea, ambako bado kuna mpasuko kwamba nani alimruhusu Murtaza Mangungu kwenda kuongea na rais. Yani
Sema sasa, nani angekataa ule mwito?
ndio mimi sikatai issue ya wito na nini, ni kitu ambacho ni ngumu sisi, ni ngumu watu kukataa, kwa sababu anayekuita pale ni mtu ambaye ana mamlaka makubwa kwenye nchi, lazima uheshimu.
Yeah. Haimaanishi kwamba of course kila ambacho kinazungumzwa na rais lazima kifuatwe.
Yeah.
Kuna mengine ambayo unaona kama unaona hautendewi haki, ni bora uyazungumze pale, kwa sababu nadhani uko sehemu sahihi kwamba mheshimiwa bana, sisi tunaona hivi na hivi.
Yeah. Na
Kweli mchezo huu ni afya kwa mpira wa Tanzania na sekta ya michezo, lakini binafsi yetu sisi hatuoni kwamba itakuwa ni busara sisi kucheza, kwa sababu tayari tushatoa statement kwamba hatuchezi kama ambavyo wenzetu wamecheza, kama ambavyo wenzetu wamesema hawatacheza hii mbungi kipangwa tarehe nyingine, hata sisi pia.
ni ndio. Ndio, ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Hatutacheza, unaona? Na mimi sikatai.
Na hii kauli sio ya kwangu mheshimiwa. Hii kauli ni ya mashabiki wa Simba.
Ndio, na mimi sikatai hilo, unaona, na mimi nalielewa, na mimi ninachojaribu kumaanisha ni kwamba sio kwamba Simba wangekataa ule wito, hapana. Ilikuwa lazima ukubali, kwa sababu anayekuita ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana na ana mamlaka, huwezi kumkatalia, si ndio?
Okay.
Lazima uende ukamsikilize.
Yeah.
Shida iliyopo ndani ya Simba ni kwamba nani aliyemruhusu Murtaza Mangungu yeye ndo aende. Yaani kuna fununu kwamba yeye yani hicho kikao bila
Alienda bila ridhaa ya wenzake.
kushirikisha wengine, kwa sababu unachoenda kupresent pale, una present taasisi.
Okay, shida sio kwa
Sasa kama mjakaa mkakubaliana, si ndio?
of course.
Bana, tumeitwa kwenye kikao labda tarehe fulani, si ndio? Ataenda kutuwakilisha labda ni fulani na fulani na fulani, si ndio? Tunaomba mkapresent hivi vitu 1, 2, 3, si ndio?
Hii timu sio ya Mangungu wala hii timu sio ya Mo. Hauwezi kujitengenezea maamuzi upande wa mwenyekiti alafu upande wa mwekezaji haujui
Ndio. Na ndio fununu sasa, ndio fununu zilikuwa hapo kwamba
kwamba Mangungu anachukua Simba kaya kwake.
ule wito aliuchukua yeye kama yeye, akaenda kupresent hoja ambazo anazijua yeye, ambazo akushirikisha wenzake.
Mangungu anafahamu anayofanya kwamba sio sawa, ila hawajajua faida ya haya ambayo yanaendelea huku nje, labda ni kuelekea liberation ya mpira hasa kwa upande wa Simba.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna klabu ambayo ina migogoro. Hata Yanga ina migogoro.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Sauti sio moja, lakini wanaaminishana bana, tukitoka nje madhaifu yetu yabaki huku huku.
Yabaki huko huko.
Sauti iwe hii.
Iwe moja.
Hakuna klabu ambayo ina mgogoro.
Ni kweli kabisa.
Ila migogoro ya hata kwenye familia, migogoro inafichwa na ile nguvu ambayo tunayo huku nje.
Yeah.
Yaani kama migogoro tunaitoa hivi nje, tuna expose kwamba bana baba jana kamfanya hivi mama.
Hapo lazima yeah,
Tunaonekana hii familia. Hasa ndicho ambacho kinaendelea Yanga kwamba bana kama tunapigiana, tunaleteana noma nje, tukitoka tunapeana mikono tunacheka. Sasa Simba ni kwamba wanaamini ambaye anakwamisha hata mchakato wa mabadiliko ni upande wa mwenyekiti.
tunacheka yeye, mambo yanaenda. Ndio. Inawezekana kwa sababu wao si mwenyekiti ndio wanamchagua.
Though wengine wanasema upande wa mwekezaji, na labda mwekezaji pia huwa anawafavor hawa mashabiki, ndio maana kuna mpasuko. Kuna baadhi ya mashabiki kwa mfano wamemtaja Kisugu, ambaye anaonekana kuwa very close Na mwenyekiti.
Ndio. Ndio. Na uongozi.
Wanasema sasa yeye tuko kwenye kipindi ambacho tunataka mapinduzi kwenye mpira wetu.
Tunahitaji naye aongee.
Yeye anamtetea mwenyekiti kwamba bana, umeona asilimia kubwa inasema mwenyekiti hafai, mwenyekiti ndio sababu.
Ndio. Ndio.
Asilimia ndogo inasema mwekezaji hafai, mwekezaji ndio sababu. Yaani inaonekana kuna mazingira fulani hivi yametengenezwa kuweza kuwagawa hawa watu.
Na ni kweli, na ndio maana kwenye issue sasa hiyo ya kumtetea mtu au kumponda, si ndio? Ni namna unavyojenga hoja yako, kwa sababu huwezi kumpangia mtu, si ndio?
Hiyo iko wazi.
Inawezekana Kisuga na yeye kuna vitu anaviona kwa mwenyekiti anaona viko sahihi, si ndio?
Yeah.
Nyie inawezekana mko huko hamvioni sahihi. Kwa hiyo ni namna unajenga hoja gani? Unamponda kwa sababu ipi? Na mimi namtetea kwa sababu ipi? Then ukikaa unapima mizani unaona bana fulani inawezekana yuko sahihi.
Hawa sio kama wanaponda. Hawa wana expose ile weakness ya mwenyekiti wao.
Ni kweli.
Ambavyo anavyoiendesha club.
Ndio.
Wanadhani taasisi haipaswi kuendeshwa vile kwa sababu sio ya kwako.
Ndio.
Ndio maana ukaitwa mwenyekiti wa upande wa wanachama.
wa mashabiki, Wanachama na mashabiki.
Sawa, alafu yule akaitwa mwekezaji upande wa wawekezaji, bodi ya wakurugenzi.
Ndio.
Ambako sauti ikitoka kule tukija kuunganisha hapa tunapata sauti moja ya tusipeleke timu.
Ndio.
Sawa, wewe sauti imetoka huku timu ipelekwe. Hawa wako wamesema hapana.
Hapana.
Kwa sababu nyie mna ile majority stake. Of course mnaweza kupeleka, mnawazidi hawa. Na hawa ndio ambao wanatoa mpunga.
Umeona? Kwa hiyo lazima kutakuwa kunako kampasuko na nini. Lakini issue kubwa ambayo unaona mashabiki wengi wanamblame Mangungu ni kwamba yani ni kama amekosa yale maono ya kuwapeleka wao sehemu ambayo wanahisi wao wanatakiwa. Wanaamini kwamba mwenyekiti hata kama hana nguvu kubwa kiasi hicho kwenye bodi ya wakurugenzi, lakini at least kuna misimamo anaweza kasimamia, si ndio? Sasa kwa bahati mbaya Mangungu naye amekuwa ni mtu wa kurudisha maneno kama yanavyokuja. Unajua sasa huwezi kushindana na watu wengi mwisho wa siku, unaona? Sasa kwenye maneno, kwa sababu wanasema ukishindana labda ukisema mtu labda ambaye tuchukulie mfano mdogo tu, si ndio? Mtu wewe hakujui, hamjawahi kuonana, si ndio? Aje akwambia wewe ni mshamba, si ndio?
Huyu jamaa kanionaje?
Sasa utakavyo react naye, si ndio? Wale watu ambao wanakujua ambao hawakujui wataamini huyu jamaa inawezekana mshamba, imemuuma hiyo.
Mshamba kweli.
Unaona? Sasa unajua Mangungu naye ukisikiza interview zake waga ana kauli zake fulani unajuaga kuna zile kwa kuna utani zamani kwamba ikitokea Simba amini Yanga amemfunga Simba, unasikia watu wanasema tumemkuta Mangungu
ambazo sio, anachekelea chooni.